Mlango wa 7. Kisha Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi. Na kambi ya Midiani ilikuwa upande wao wa kaskazini, karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa enda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awa yeyote anayeogopa na kutetemeka, na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa watu hawa ni wengi mno, uwalete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekuambia, huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe; na mtu yule nitakayekuambia, huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini majini. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayeyaramba maji kwa ulimi wake, kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando; kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba, wakipeleka mkono kinywani, ilikuwa ni watu 300, bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Bwana akamwambia Gideoni, kwa watu hawa 300 walioyaramba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani katika mikono yao. Lakini hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli, kila mtu hemani kwake. Bali aliwazuia wale watu 300, na kambi ya Wamidiani ilikuwa chini yake bondeni. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake, hata kufikilia mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu. Akarudi katika jeshi la Israeli akasema, Inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu. Kisha akawapanga wale watu 300 wawe vikosi vitatu. Akatia tarumbeta katika mikono ya watu wote, na mitungi isiyo maji, na mienge ndani ya hiyo mitungi. Akawaambia, nitazameni, mkafanye kama nifanyavyo mimi. Angalieni, nitakapofika mwisho wa kambi, itakuwa nifanyavyo mimi, nanyi fanyeni kadhalika. Nitakapopiga tarumbeta, mimi na wote walio pamoja nami, basi ninyi nanyi zipigeni tarumbeta pande zote za kambi, mkaseme, kwa Bwana na kwa Gideoni. Basi Gideoni na wale watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu. Wakazipiga hizo tarumbeta, wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, Wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahali pake kuizunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele, wakawakimbiza. Wakazipiga zile tarumbeta 300. Naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lote. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita, kuendelea Serera hata mpaka wa Abel Mehola karibu na Tabathi. Wanaume wa Israeli walikuwa wamekusanyika kutoka Naftali na kutoka Asheri na kutoka Manase yote, wakawafuata Midiani. Kisha Gideoni akapeleka wajumbe katika nchi yote ya vilima vilima ya Efraimu akisema, haya, telemkeni juu ya Midiani na kuyashika hayo maji mbele yao mpaka Bethbara, maana huo mto wa Yordani. Basi watu waume wote wa Efraimu walikutana pamoja, wakayashika maji mpaka Bethbara, maana huo mto wa Yordani. Wakawashika hao wakuu wawili wa Midiani, Orebu na Zeebu. Wakaamua huyo Orebu pale penye jabali la Orebu, na huyo Zeebu wakaamua hapo penye shinikizo la divai la Zeebu. Kisha wakawaandamia Wamidiani. Vichwa vya Orebu na Zeebu wakamletea Gideoni huko ng'ambo ya pili ya Yordani.